KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Nashukuru Mungu, Ijumaa tulivu, umeiona jua kidogo linawaka huku unapulizwa na upepo pepo. Tunashukuru wana Taifa Stars tumekuja.
Tumekuja wapi sasa?
Tumekuja Mbagala rangi tatu kuja kuhamasisha.
Unaonaje sasa mwitikio wa Tanzania mpaka hivi sasa?
Mwitikio wa Tanzania, kama mimi rais wa heshima kutoka wilayani Kilindi mkoani Tanga, bado sijapendezwa nao mwitikio wa mashabiki. Wenzetu Kenya wametuzidi katika kwenye nini masuala ya mashabiki, wanajaza uwanja wao. Ukienda Uganda vile vile wanajaza uwanja wao. Sisi wa Tanzania tunashindwa kujaza uwanja kwa sababu gani? Japokuwa uwanja wetu sisi ni mkubwa kuliko viwanja vingine, lakini sisi wa Tanzania Dar es Salaam tupo watu labda milioni ngapi, lakini tunashindwa kujaza uwanja wa watu 60,000. Inakuwa kitu hicho ambacho mimi nashangaa sana. Lakini kikubwa, Mtanzania yoyote lazima atulie, lazima ahamasishwe, na ndio maana slogan hii tunakuja nayo, tunapita kwenye viunga vyote. Wamepita baadhi ya sehemu Tegeta, wametoka wapi mpaka kufika Mbagala rangi tatu kuja kuhamasisha mechi ya kesho ya Jumamosi tarehe 16, wana Tanzania, wana Taifa Stars tukajaze uwanja. Na ndio maana kama unavyoona, nani afisa habari wa TFF Ndimbo yupo anahamasisha, na mashabiki wa tofauti tofauti wa timu tofauti tofauti wapo wanahamasisha, yote kuelekea kwenye mechi ya kesho. Japokuwa mechi ya kesho wanasema tumefuzu na tushaenda robo, lakini mechi ya kesho ni muhimu sana. Kwa sababu gani? Unapoenda robo unaenda kukutana na mpinzani gani?
Wengine walikuwa wanasema kwamba pengine kulikuwa kuna umuhimu wa uhitaji wa Kibu Denis Prosper, ambaye wengine wametafsiri kusema kwamba amelisaliti taifa.
Kikubwa ujue katika Tanzania, mimi nachotaka niwaambie kitu kimoja. Hajalisaliti taifa, bali mtoto kamkosea nani? Kamkosea mzazi wake. Na mtoto akikosea mzazi lazima afanyaje? Akamwombe msamaha nani? Mzazi wake. Mimi ninachoomba kitu kimoja, mimi kama shabiki wa Taifa Stars na mzee wa ungo wa Taifa Stars, umeelewa? Ninachohitaji kusema kitu kimoja, Kibu Denis akaiombe Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na TFF msamaha, kaikosea. Kwa sababu naomba hivyo, kama unakumbuka miaka ya nyuma, Shoni Zewei aliumia kwenye timu ya taifa, kweli si kweli? Baadaye akaja kupona, leo haitumikii timu yake. Sasa yeye Kibu hajawahi kupata dosari yoyote, umeelewa? Hajawahi kuumia sehemu yoyote.
Pekee Stars inamhitaji zaidi Kibu Denis katika kipindi hiki, hususan huko tunakokwenda, kwa sababu tumeshuhudia aina ya challenge ambayo inatoa baadhi ya mataifa kwenye makundi tofauti, kwa maana tukizungumzia kundi la Kenya ambao limeonekana kuwa kuzungumzwa kwamba ndio kundi dume, kundi ambalo linatoa changamoto kubwa, na Kenya tayari amekwisha vuka pamoja na Morocco.
Wao. Ni sahihi. Kwa sababu gani? Namba ya Kibu kwa Tanzania hii hakuna Mtanzania mwenye namba kama hiyo. Umeelewa? Na ndio maana nikasemaje, Kibu apande aombe plesi alipotoka Misri kuogelea, aondoke aje huko atumikie timu yake ya taifa.
Anakosea.
Msikize, anakosea sana, umeelewa? Atoke Misri aje aombe plesi, aombe waandishi habari, awaite, awaombe wa Tanzania. Alafu mechi inayofuata unakutana kama na mtu Kenya. Umeelewa? Kenya wenzetu mwaka huu wamejipanga Wanahitaji Tanzania kwa sababu gani?
na wanawahitaji kweli.
Kenya pakati walifungiwa nchi yao kwenye masuala ya mpira. Wao wanatafuta daraja la kupitia, wanaitafuta daraja la Taifa Stars wapitie waonekane wao bora. Umeelewa sijui? Na kunapoelekea Taifa Stars lazima pange na Kenya. Sio, unanielewa? Kenya kwenye kundi lake anashika nafasi ya pili. Morocco anashika nafasi ya kwanza. Tanzania kwenye kundi lake anashika nafasi ya kwanza. Anaenda kukutana na nani?
Tanzania
Taifa Stars anaenda kukutana na nani? Nafasi ya pili, kwa sababu mtu wa kwanza kundi B anakutana na kundi A wa pili.
Kwa hiyo mnamhofia Kenya sasa kwa maana hiyo.
Kwa timu hii kama Kibu Denis atakuja, umeelewa? Na kuna maelekezo madogo madogo ya Morocco akiweka sawa, Kenya tunamuua.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.